Naam, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nilikuwa nataka kumkumbushia Shekhe yale masuala ambayo nimekutumia kaka yangu Merule, masuala yale zile dhikri.
Naam.
Allah inshallah akimwezesha shekhe wetu atupe faida. Alafu la pili, shekhe wetu ni kiporo cha jana, maswali ya Siddiq jana anatudai, anazungumza, ulizungumza ile aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema kuwa je, kuna yule aliyepotea zaidi ya yule aliyofuata matamanivu yake? Siddiq anatoa hoja yake, anasema mbona hapo Allah hajasema je, kuna yule aliyepotea zaidi ya yule tuliyempoteza? Ndio Siddiq anatia hoja yake hapo Sheikh, ndio swali lake, eti umweke sawa hapo katika hiyo aya. Ni maana mtu alipotea kutokana na matamanivu yake yeye. Allah hakusema alipotea kutokana na Allah aliyempoteza. Tafadhali Sheikh wangu.
Sawa, sema tu na yeye kaka Sidiki angeongeza na yeye. Mbona Allah hakusema kwamba alipotea si kwa utashi wake? Sawa, Allah hakusema kwamba alipotea kwa mimi kumpoteza. Sawa, hiyo ni hoja, na sisi tunarudisha pale hoja yetu, na Allah hakusema kwamba alipotea kwa matamanivu yake, si kwa utashi wetu, kwa sababu hapa ukichunguza ishkalia, tatizo ni pale penye mtu anataka dalili ije kwa matamshi fulani ambayo ameweka. Sawa, ikienda hivyo itabidi na sisi tulazimishe yale matamshi ili tutoke kwenye khilafu. Maana tuko kwenye khilafu, huyu anasema kwamba Allah anampoteza, huyu anasema kama hapotezi. Sasa ukileta dalili kama hii kwa kati kwa kati, hii dalili nasema inanisaidia, naweza kusema inakusaidia kivipi? Amepoteza kwa matamanio yake. Mtu anasema hapa ni matamanio yake. Khilafa iko hapo. Mimi na wewe tunakubaliana kama huyu mtu akipotea anapotea kwa matamanio yake, tunakubaliana, khilafa iko hapo. Lakini khilafu mimi na wewe yupo kwamba Allah hakumpoteza. Sasa inabidi dalili ije iseme Allah hakumpoteza, au mimi uniombe dalili Allah alimpoteza. Hapo ndipo penye pako khilafu. Kwa hiyo inabidi paje aya ambayo mtu atajitetea katika masala, inamtetea anasema kwamba Allah hajampoteza, au mimi nilete dalili Allah alimpoteza. Hapo ndio inakuwa ni masala. Kwa hiyo tutaisharesha hii na izungumza hii neno kwa masala yetu. Mimi na Siddiq tuko vizuri mashaallah, tunaendelea tunaeleweshana, haina neno, lakini nawakusudia baadhi ya watu ambao hawaelewi na ni wakaidi. Unakutana mtu anakwambia analazimisha dalili, eti mfano mimi sikubali kwa kwenye Qur'an na sikubali kama adhabu kaburini ipo, kwa sababu hakuna aya inasema adhabu ya kaburini ipo. Yaani maana yake anamlazimisha Allah aseme kwamba adhabu ya kaburini ipo ndio atakubali. Na sisi tunamwambia hivi, tupe aya inasema kwamba adhabu ya kaburini haipo, kwa sababu wewe unamlazimisha Allah aseme hivi. Unamlazimisha Allah aseme, Allah atuoneshe, Allah aseme kwamba kaburini pako adhabu kaburini, tutakubali. Na sisi tunakwambia tupe aya inasema kwamba kaburini hakuna adhabu. Ad-da'wa bid'awa, madai yako yanarudishwa na madai. Kumbe kwamba ikiwa kwamba hakuna aya inaweka waziwazi kaburini pako adhabu, na hakuna aya inasema waziwazi kaburini hakuna adhabu, basi maneno ya duniani watu wa akili wanakubaliana kwamba si lazima maneno yawe waziwazi kama jinsi unavyotaka wewe, bali watu wa akili wanasabia kwamba inakuwa kuna wakati ni upungufu wa ufasaha, kila kitu wakiweka waziwazi. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto wanaoingia watu wa Firauni usiku na mchana. Wa yauma taqumu saa adkhilu ala firaun, na siku ya kiyama wataingizwa motoni. Sasa huyu moto wanaingia watu wa Firauni. Kwanza hivi watu wa Firauni wako wapi? Huyu moto wanaingia ni moto gani? Mpaka wakwambie fi kuburihim, kwenye kaburi zao? Hapana. Allah haendi kama sisi tulivyo, hatujui kuzungumza. Tena mtu anampa khutba inakuwa ndefu. Allah ni mfasaha. Zungumza maneno mafupi yanaeleweka, yanapanulika. Vitabu vya tafsiri vinakuwa vikubwa vikubwa, lakini Qur'ani yenyewe ndogo. Mimi sitaki maneno ya binadamu, hadithi maneno ya binadamu anaandika. Sasa Qur'ani, kwani Qur'ani Allah ameishushaga imeandikwa? Si maswahaba hao hao ambao wamenukuu hadithi za Mtume ndio wameandika. Si ndio Qur'ani wameandika? Unasikia chapa ya Maka, chapa ya Iraq, ni chapa ya mbinguni. Katana Qur'ani. Kwa kifupi, kaka yetu Siddiq, mimi sikatai kwamba Allah tabaraka taala Mimi sikatai afwan kwamba mtu anapotea kwa matamanio, mtu anaweza akapotea kwa matamanio, sikatai. Aya ziko nyingi, lakini yale matamanio mimi chinashindikiza yale matamanio yanakwenda kwa utashi wa Allah. Mtu anapotea kwa matamanio yake, na ndio maana Allah atamwadhibu kwa sababu kuna matamanio yake, lakini yale matamanio mpaka yapatikane, naye aliyaumba ni Allah. Sawa, Allah ndiye ameyaumba, bila shaka hakuna mtu anakataa hilo, kwa sababu Allah anasema wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni na myafanyayo na mfanyayo. So nawe kitendo chote tunakifanya, so nawe kitendo cha kwenye Zoom hapa tuko, Allah ndiye ameumba hichi kitendo. Unaona kienda kusali, Allah ndiye aliumba hichi kitendo. Katika sura tu As-Saffat hiyo aya ipo, wallahu khalaqakum wama ta'malun, kila kitendo kizuri kibaya Allah amekiumba. Kwa hiyo yale matamanio Allah ndiye ameyaumba, na ukiyafuata Allah ndiye ameumba, na kama umepotea Allah ndiye alikupoteza. Waman yudlilillahu fama lahu min hadi, katika suratu Ghafir, na atakayepotezwa na Allah hana wa kumuongoza. Lakini sasa Allah kakupoteza kwa hikma. Hii hikma sasa ndio kuna wakati mtu haifahamu. Kwa nini Allah amempoteza huyu? Ana hikma. Kutokana na elimu gisi ni ndogo, hauwezi kuifahamu au hujifahamu. Wala yuhituna bihi ilma, hatuna elimu ya kujua habari za Allah. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kinabakia ni kwamba Allah atamwadhibu mtu atakapopotea kwa kufuata matamanio yake. Yale matamanio aliyoyafuata Allah ndo atamwadhibu, lakini kwa utashi wake Allah. Na ndio maana mtu anafanya makosa kwa bila matamanio. Kuna watu wanafanya makosa bila matamanio, yani makusudia bila utashi. Ukifanya kosa bila utashi Allah hatakuadhibu. Na ndio maana akajigamba inna Allah la yudhlimu an-nasa shay'a, Allah hazulumu watu. Nashatoa mifano mingi, narudia tena. Mfano, mtu alikuteza nguvu unywe pombe, kuteza nguvu ufanye shirki, kuteza nguvu uzini, wa ile wanakuua. Hapo si utashi wako, umetezwa nguvu, unasameheka. Na ndio maana Allah akasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhi ghaw, mpaka mwisho aya. Suratu An-Nahl aya 106 pale takriban. Yule mtu ambaye kifua chake kimetulia kwenye imani akatezwa nguvu, huyo ana neno. Kwa hiyo waman adallu mimman ittabaa hawahu, nani alipotea kuliko yule ambaye afuata matamanio yake. Yale matamanio aliyofuata Allah ndiye alimpangia ayafate, wa ila Allah kama hangetaka ayafate hangeyafata. Allah anajigamba mwenyewe anasema walau shaa Allahu, aya anasema aje? Walau shaa lahadakum ajma'in, angetaka Allah angewaongozeni nyote. Maanake Allah iko na uwezo wa kufanya dunia nzima min awalihi ila akhirihi wote wakawa Waislamu. Huo uwezo Allah iko nao, angetaka Sheikh. Walau shaa lahadakum ajma'in, aya iko wazi sana. Ningetaka nyote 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 mngekuwa Waislamu, nyote mngekuwa waongofu. Mpaka Allah akamlaumu mtume kwenye suratu Al-An'am, akamwambia eti nafaqan fi al-ard au sulaman fi as-samaa walau shaa Allahu. Tuchukue kabla aya kabla yake ndio tutaipeleka vizuri. Anamwambia walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llahi walaqad jaaka min naba'il mursalin. Tumewatuma mitume kabla yako wakakadhibishwa, lakini wakasubiria, wakakataliwa. Mtume anasema, wanaambia huko muongo, huko tapeli, huko bandi, wanamwambia mtume huko safi, huko fenea, lakini wakavumilia kwa yale ambao wamekadhibishwa na wameudhiwa. Allah akafika nasema wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis samai fatatiyahum bi aya walau shaa Allahu, Allah angetaka angeongoza wote, fala takunanna minal jahilin. Allah anambia mtume usi mjinga, anambia mtume usi mjinga, maana yake makadara, aache makadara. Yaani pale mtume alikuwa anasumbuka anataka watu tu wawe Waislamu, wawe wacha Mungu. Mtume Allah akamwambia hapana, acha kujisumbua. Mimi ningetaka wangekuwa Waislamu wote. Mimi nishapanga kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa wewe wafikishie tu, wewe wa ma alaika illa albalagh, wewe ni kufikisha tu.
Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, fi suratul Kahf. Tunaona unahuzunika kuona watu hawaamini Qur'an, unahuzunika nini? Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, usihuzuniki sana watu kutosilimu kwao. Allah akitaka wote watasilimu. Allah amekutuma tu wewe ufikishe upate thawabu, akida hajakutuma eti wote waongoke. Wallahu aalam.
Hayya